Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod TV. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Wakimataifa wamerudi tena, na ukiongea hivyo hakuna atakaye kubishia kutokana na Dar es Salaam Yanga Africa wanavyofanya usajili wao. Na kwa namna nyingine unaweza ukasema kweli GSM wameamua kuwekeza katika klabu hiyo. Tumeona misimu michache iliyopita nyuma hapa Dar es Salaam Yanga Africa hawajawahi kufanya mabadiliko makubwa ya kikosi chao kama msimu huu. Tumeona takriban ya wachezaji 16 Dar es Salaam Yanga Africa imeachana nao. Hii ni idadi kubwa kabisa ya wachezaji kwa Dar es Salaam Yanga Africa, haijawahi kutokea kwa miaka ya karibuni hapa. Na sio wachezaji tu kwamba useme kwamba ni wachezaji tu wa kawaida, ni wachezaji ambao walikuwa na kiwango kikubwa kabisa katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Ukiangalia wengine walikuwa kabisa wanaanza katika first 11 ya klabu hiyo, lakini Dar es Salaam Yanga Africa wameamua kufanya revolution, wameamua kufanya mapinduzi ya kikosi hicho. Na hili ni swali ambalo wengi walikuwa wakijiuliza, kwa nini Dar es Salaam Yanga Africa imeamua kuachana na mastaa wake ambao walikuwa wanaiwakilisha vizuri na walikuwa katika kikosi cha kwanza. Lakini kwa sasa wote nahisi wamepata majibu kamili kwamba Dar es Salaam Yanga Africa ilikuwa sahihi kuachana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa. Najua wengi walihoji sana, kwa nini labda Moringa anaachwa, kwa nini Patrick Sibomana anaachwa, wengine kwa nini Ngasa anaachwa, kwa nini Papi Kabamba Shishimbi anaachwa, wengine Kevin Patrick Ondani. Maswali mengi sana watu wamejiuliza, lakini kwa sasa jinsi usajili wa Dar es Salaam Yanga Africa unavyoendelea, wote wamepata majibu kamili kwa nini Dar es Salaam Yanga Africa imeamua kuachana na hao wachezaji. Kitu kikubwa wanachotakiwa kufanya mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa ni kuwa watulivu, kuangalia jinsi viongozi wao wanavyopambana kuboresha kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa. Tunajua kuna ule msemo wanasema Roma haikujengwa kwa siku moja. Unaweza ukafanya usajili mkubwa sana, lakini timu isikupe matokeo ndani ya msimu mmoja. Itachukua muda kwa wachezaji kupata muunganiko sahihi. Kwa hiyo mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa inabidi kuwa watulivu, kutokana na sometime unaweza ukafanya usajili mkubwa sana lakini timu ikakupa matokeo hasi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida kutokana na baadhi ya wachezaji, kila mtu anatoka huko kwenye vilabu tofauti, kila mchezaji anakuja na falsafa za walimu tofauti tofauti. Kwa hiyo pale wanatengeneza muunganiko tena mwingine kabisa. Kwa hiyo inabidi kuwapa muda, hata kama mchezaji hataonyesha ubora ambao mashabiki walitegemea, inabidi kumpa muda kutokana anakutana na falsafa za walimu tofauti. Kwa hiyo mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa inabidi walijue hilo, maana tunajua mpira wetu wa Bongo msimu mmoja tunaweza ukafukuzwa tu. Kwa hiyo inabidi katika kujenga timu inabidi uvumilivu unatakiwa. Leo tunaangalia tukio kubwa kabisa ambalo limetikisa kabisa katika vichwa vingi vya habari hapa Tanzania. Ni ujio wa wachezaji waliosajiliwa na Dar es Salaam Yanga Africa kutoka AS Vita. Wachezaji hao ni Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe. Hao ni wachezaji ambao wamepokelewa kwa kifarume kabisa jijini Dar es Salaam hapo. Kwa haraka haraka watu wanaweza wakasema kwamba hawa ni wachezaji tu wa kawaida, lakini kwa akili yako hebu jiulize tu kwamba kikosi cha AS Vita, mtu anapata namba katika kikosi cha kwanza cha AS Vita, huyo sio mchezaji wa kawaida. Tunajua mbugi ya AS Vita inayochezwa sio ya mchezo mchezo tu. Hawa ni wachezaji wa kaliba ya juu kabisa yani. Labda itokee tu kwamba muunganiko na wachezaji waliowakuta katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa haujaendana nao, au mfumo wa Dar es Salaam Yanga Africa usiendane na wachezaji hawa, lakini kusema kweli hawa ni wachezaji wa kaliba ya juu kabisa. Hapa Dar es Salaam Yanga Africa wamelamba dume. Kwa hiyo hapa ni kusubiri tu ligi ikianza, tutashuhudia tu kipute ambacho kitaonyeshwa na wachezaji hawa. Lazima ni watawaofa matokeo chanya kabisa Dar es Salaam Yanga Africa. Labda itokee tu mfumo, labda wachezaji muunganiko, lakini hawa ni wachezaji ambao wanaijua mpira wa Afrika, wanaojua mpira wa Afrika. Kwa hiyo hawezi kukuofa kitu kingine kabisa, lazima wakupe matokeo chanya yani. Kwa hiyo ndugu mshabiki na mkereketo wa Yanga, unabidi ukae mkao wa kula kabisa kusubiri hivyo vyuma vingine ambavyo vinashuka, vinategemewa kushushwa tena. Kwa hiyo na wanasema kwamba vina viwango sawa tu na hawa wachezaji walioingia. Kwa hiyo ndugu mshabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa, kaa mkao wa kula. Wa kimataifa wamerudi. Huu ni msemo ambao ulitamba sana miaka ya nyuma hapo, lakini kwa sasa Wameonyesha nia ya kurudia ule msemo tena kwamba wa kimataifa, wa kimataifa Dar es Salaam Yanga Africa unarudi tena. Tumeona huu usajili sasa, huu ni wa level nyingine sasa. Kwa hiyo wanaweza wakarudia ule msemo wao tena wa kimataifa. Tunaona kabisa huu usajili ni wa maandalizi ya klabu bingwa barani Afrika. Yaani timu zinasajili kutokana na maandalizi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunajua kabisa timu kule zitaenda kukutana na vilabu vikubwa. Kwa hiyo tunajua zikienda kufanya vizuri kule zinaongeza nafasi ya timu ambazo zinaweza zikashiriki klabu bingwa barani Afrika. Tunakumbuka ule msimu wa Simba Sports Club walioingia hadi robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, ukasaidia tukapata Tanzania tukapata nafasi 4 timu ambazo zinaenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na mashindano ya nini ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo tuombee huu ushindani, tuombee tu waendelee kushindana tu ili soka letu la Kitanzania lizidi kukua. Ndugu mtazamaji, usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania.